Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo ningependa tupate kuenenda kwa pamoja, na namshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, yeye ni kimbilio letu, na hivyo basi twamtukuza, maana ni muweza wa yote. Karibu tuenende kwa pamoja, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu ametuhifadhi, ametulinda na ametuwezesha katika hali zote. Naam, tumekuwa tukizungumzia masuala mengi ambapo wakati mwingi kama wanadamu tutamani kufaulu, na kama vile nilivyokujuza kwamba maandiko yanasema tule mema ya nchi, na katika kule mema ya nchi utapata kwamba wengi twajibidisha, tunataka kula hayo mema ya nchi, lakini pia hiyo Biblia ikasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo basi twaomba tufanye kazi, na Mungu huyu ambaye basi amesema tule mema ya nchi abariki kazi ya mikono yetu kama vile alivyoahidi. Kwa hivyo tunataka tufaulu katika njia nyingi, lakini wakati mwingine twafaulu, lakini wakati mwingine mambo yanaenda segemnege, unashindwa kwa nini? Na ndiposa basi nataka tuangazie swala hili tupate kuendeleza. Ndiposa tumekuwa tukiongea kuhusu kufaulu, tukapata kujua kwamba tunahitaji kumtanguliza Mungu, tuheshimu wazazi wetu, wale ambao wametuajiri, kama kuna firstborn wetu, kuna wale ambao tuseme wameshaitulisha kwa wakati mmoja na kadhalika. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tulijifunza, na last ambapo ni hapo jana tukajifunza kuhusiana na vow, watu ambao tufika mahali tunaapa, tunafika mahali we make a vow, tunaweka nadhiri ambayo tutakosa kutimiza na mwishowe inakuja kutuathiri. Na Biblia inasema kwamba si mambo nakosa kutimiza, yaongea kuhusu na kuchelewa. It is worse kuchelewa tu, kuchelewa peke yake kutimiza nadhiri. Kwa hivyo ni vema usiweke nadhiri kuliko uweke nadhiri na uchelewe kutimiza. Mungu atusaidie. Wengi tuko hapo tumeweka nadhiri nyingi ambazo basi kutimiza imekuwa vigumu, na ndiposa basi zinatuhound na kutuvuruta chini. The other time I told you kuhusiana na mara nyingi utapata a curse is a negative force, a blessing is a positive force. Natumai basi wakumbuka. Kwa hivyo kama ulikosa hayo yote, make sure umeenda kwenye YouTube channel hii, ukirudi tu nyuma wiki mbili, kuanzia wiki mbili zilizopita, taratibu tu, wiki ya jana na wiki juzi, bila shaka utapata mengi zaidi. Na kama huja subscribe unaachwa nyuma, please unabaki mbali. Unabaki mbali. Wacha tuenende kwa pamoja kama familia, tujifunze na tamani. Wanasema wenyeji kwamba knowledge is power. Wacha tupate kujua ndio tupate nguvu zaidi na tusonge mbele na ujasiri, maana Mungu ametuumbia ujasiri. Kwa hiyo popote pale ulipo, kama basi uko pale, hayo yote amekupita, please usiache kusubscribe leo ndio usibaki nyuma. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa juu kuna link, just highlight link, copy and share. Na kando hapa ya subscribe kuna neno, kuna notification bell, si neno, alama ya kengele. Click tu alama kengele ndio utakuwa notified every other time tunapoenda live au tukiupload chochote. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Na Mungu akutende wema. Ni wapo ungependa tusemezane kwa pamoja, ungependa tutiane moyo, my personal number nitakuwa nakupa, lakini niruhusu nikupe tu pia hapa mwanzo ni 0722 24 39 49. Kama una swali au una maoni au jambo lolote, unaweza nipata pale kwenye WhatsApp au SMS au pige simu au pia M-Pesa patikana pale. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, nambari ndio hiyo unaweza tumia 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu tujifunze jambo lingine leo kuhusiana tu na hayo, mtu ambaye anatamani kufaulu maishani. Kuna pia kigezo kingine, kuna pia kitu fulani ambacho unastahili kujua, ili basi ukiongeza yale yote ambayo tumejifunza, ukiongezea hiki mambo yanakuwa ni shwari. Nilikujuza last time, your life will never be the same again. Naam, kitabu cha Mambo ya Nyakati sura yake ya 20 mstari wake wa 20. Mambo ya Nyakati ni Second Chronicles chapter 20 verse 20. Kwa ambao wapenzi wa Kiingereza, Second Chronicles chapter 20 verse 20. Biblia inasema vipi? Kesho yake, tusome tu mstari mmoja. Kesho yake wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda mpaka katika jangwa la Tekoa. Naam, na walipokuwa wanaondoka, Yehoshafati alisimama akawaambia, nisikilizeni. Sikiza haya kwa makini, yale maneno ya Yehoshafati. Nisikilizeni enyi watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu, mwamini Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nanyi mtakuwa imara, mtakuwa thabiti, mko imara. Na sehemu ya pili yasema kwamba muwe na imani na manabii wake, nanyi mtafaulu. Na ukitaka kufaulu, of course, ukitaka, nilisema tumtangulize Mungu in everything. Tulianzia pale. Na sehemu ya pili inasema kwamba aminini manabii wake. Do you know in life Mungu amekusudia kwamba, anasema kwamba hakuna kitu kitafanyika tu, bali atatuma manabii wake kutuarifu. Many a times there are things ambazo Mungu hutumia, si manabii wowote. Sijasema uende kwa mganga, sisema uende kwa muonaji, sijui akuonee. Kuna watu ambao ni manabii wa Mungu, manabii wa kweli wapo. Mara nyingi we don't believe that they are there, but utasema oh, nyakati za kale, hata sasa hivi wapo, hata sasa hivi wapo. Tofauti ni tumechagua kile ambacho tunataka kuamini. Akisema kitu ambacho hakitupendezi, na ndio kazi ya manabii inakuwa ngumu sana, kwa sababu nabii akikuja hapa niambie kitu ambacho hakinipendezi, nitasikia hapana, nitasikia huyu nabii wa uongo. You know, wengi tunafika mahali tunasema nabii wa uongo, kisa na maana anasema kitu ambacho hakipendezi. Na vile vile pia wakati tuko na manabii wa ukweli, kunao pia wa uongo. Wakati yule wa ukweli anaweza kuja akasema kitu ambacho hakinipendezi, kuna mwingine atajitokeza ambaye pia ni wa uongo wa kujipendekeza, aje niambie kitu ambacho kinanipendeza. So I will choose who to believe. Lakini Mungu ametupa roho wake, na tukiwa na roho wa Mungu ndani mwetu, yule nabii wa kweli tutajua huyu ni wa kweli. Utahisi tu ndani mwako, unajua kabisa conviction ndani mwako inakwambia huyu ni nabii wa kweli, si wa uongo. Kwa hiyo basi Biblia inasema vipi? Kwamba tukiamini manabii wake, wale ambao ni wa kweli. Kuna wale ambao wanasema ukweli. No, unajua manabii maybe what do you believe? Unaona nabii kama mtu aina gani? Mtu ambaye ameweka ndevu refu, mtu ambaye nabii wa Mungu, Mungu anaweza akatumia kama alitumia punda. Alitumia punda kuongea. God can use anything. God can use your son, God can use your daughter, God can use your parent. Anaweza kuwa nabii. Kuna wale ambao wana work in the gift of prophecy na wale ambao ni prophets. Kwa hivyo nataka uelewe the two. Na Mungu anaweza akatumia any kwa ajili ya kuleta ujumbe kwako. Kwa hivyo usipokuwa makini, usipokuwa so sensitive in the spirit, kuna uwezekano ukaamini kitu ambacho sio, na kuna uwezekano ukakataa kitu ambacho ni cha kweli. Mungu amewaweka na kusudi fulani. Mungu anaweza akanitumia kama nabii kwako, nikujuze kitu ambacho labda umekuwa ukijiuliza maswali kuhusu, unajiuliza hiki nitafanyaje? Mungu anaweza akanitumia, na akinitumia nikunenee, na katika ndani mwako una udhibitisho kwamba nakunenea kitu cha kweli, alafu ufuate, uamini na uchukue hatua ifaayo. Nakwambia utafaulu maishani. Kivipi? Kwa mfano, nataka kutumia tu mfano. Unafika mahali unataka kuanza project fulani, na wakati unataka kuanza, unakuja alafu nafika mahali nakwambia, kila ambacho nilikuwa nataka kuanza, nahisi Mungu akinielekeza kwamba usianze, ili time yake haijafika. Time yake haijafika. Alafu unafika mahali unasema, huyu naye, unadharau, unaenda unaanzisha kwa sababu una feel kwamba una capital, una pesa zako, hujaniomba, sijakuomba chochote, unanikataza kwa nini? Mimi sisumbani na mtu, ni pesa zangu nimeweka. Kwa hivyo kiburi chako unaenda unaanzisha, pesa zako zinapotelea pote, zinaenda zote zinapotelea pote. Unaanza kulia na kujilaumu, umepata hasara kisa na maana hukuamini unabii ambao umetoka kwa Mungu. Hukuwa so sensitive kutambua kwamba ni Mungu ananena, ni wache. Kuna watu wangapi ambao Mungu amefika mahali ameuelekeza kuhusiana na mambo ya ndoa. Mtu amejiingiza kwa ndoa ambayo haikuwa. Umefika mahali mchungaji anakuambia, leta, wacha tuchukue muda tuombe kwanza. Wewe mwenyewe unajiambia, mchungaji umeshaoa, mimi unataka kuniwestia time. So unafika mahali na kiburi chako, unaamua acha niolewe, wacha nioe, ni wakati wangu, I'm getting late. Then later narudi kwake na machozi. Kwa sababu kwa nini? Hukuamini nabii wa Mungu. You know, at times nabii wa Mungu, hata mchungaji wako anaweza kuwa nabii wa Mungu ambaye Mungu amemtuma kwako. Anakunenea tu. Anakuja anahubiri kitu ambacho unasikia kinagusa mahali. Unasikia hii ni kama mtu amemwambia story yako. Alafu unagairi, unakuwa kichwa ngumu. Hapo ndipo wengi twapoteza. Hapo ndipo wengi twapoteza pesa zetu, twapoteza muda, twakosa kufaulu maishani. Lakini kuna kitu Mungu anaweza akamwelekeza akamwambia, ambia so and so ni wakati sasa afanye ABCD. Anapokuja akakwambia, Mungu unasema by the way, hata kuna confirmation niliota kitu kama hiki, Mungu akiniambia hivi. Alafu unafika mahali, si lazima iwe ndoto. Pia mtu fulani, you are the second person kuniambia, you are the third person. Kwa hivyo ni confirmation, let me take a step. Alafu unachukua hatua, unafanya blindly, hujui. Mungu anakuelekeza tu. Ndiyo mara nyingi, si mara nyingi Mungu atakuonyesha the end product before uanze. Mara nyingi atakuanzisha tu, uanze tu, uchukue hatua, lakini bado Hajakuonyesha the end product itakuwa vipi. Popote pale ulipo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, popote pale ulipo utapata kwamba Mungu anaweza akakupa uthibitisho, na uzuri wa Mungu ni kwamba anaweza akaleta ujumbe na aleta na confirmation yake. Lakini ukiwa kichwa ngumu utakuwa baki kichwa ngumu tu. Ukikataa, ukigairi, ukikosa kuamini manabii wake, utakataa, utasema ah, watu siku hizi wamenizoea sana. Si kuzoea. Unasema hivyo, unakosa kusikia ujumbe ambao Mungu amekusudia kwako. Maandiko yanasema vipi? Nikirudia pale ninapomalizia kwa ajili ya muda wetu, chapter 20 verse 20 of Second Chronicles, yani ukipenda Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20, pale anasema kwamba nisikilizeni, akawaambia pale, alafu akasema kwamba mwamini Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nanyi mtakuwa imara. Sehemu ya pili ndio natilia uzito zaidi, muwe na imani na manabii wake, yani waaminini manabii wake nanyi mtafaulu. Kwa hivyo wanapofika mahali wameleta ujumbe kutoka kwa Mungu, amini, chukua hatua kulingana na ujumbe huo, then utafaulu. Nakwambia sasa ni wakati, fungua biashara. Mungu anasema kwamba amufunge biashara, commit yourself unto the things of God, wachana mambo mengi. Anapokuambia hivyo, Mungu kuna venye amejua atakusaidia vipi. Kuna mmoja ambaye alifika mahali akapata ujumbe, akapata Mungu akimwelekeza aresign kazi. Ni mwanahabari, mtu ambaye alikuwa amefaulu, alikuwa anafanya kwa runinga moja, na akahisi wakati wake wa kuendeleza ilikuwa sasa aache hiyo, aingie kwa huduma, achane mambo ya utangazaji, aingie kwa huduma na akuwe mkulima. Kwa hivyo aende kule mashinani. Mungu akamwelekeza ende fanya ukulima na aingie kwa huduma fully. Akaona Mungu, hapana, nimesomea hii mambo ya wana, hapana, mimi sitaki kwenda kuwa mkulima. Hata ndio napenda ukulima lakini si sana, si ndio nilisoma. Mungu niliwaste pesa. Akajaribu kubishana, akapata confirmation. Alipopata confirmation akatii, akaenda kwa huduma na akaenda kwa mambo ya ukulima. Kwa hivyo ako kule ushago analima shamba lake na anachapa injili pole pole. Do you know what? Alifika mahali alipohojiwa wakati mmoja akasema hata kando na mambo ya huduma, pesa ambazo anatengeneza kwa ukulima you can't compare na salary ambayo alikuwa anapata kila mwezi. Na alikuwa anatangaza siku hata kwa radio, kwa TV. Hawezi compare, there's no comparison. Kwa nini? Kwa sababu alisikia sauti ya Mungu, akaamini manabii wa Mungu vile ambavyo anamuelekeza, na alipoamini akachukua hatua, akafuata. Na kufuata blindly, Mungu amemfanikisha. Kuna kufaulu kwingine kuko katika kusikia sauti ya Mungu, kuko katika kufuata, kuamini manabii ambao Mungu amewatuma kwetu. Si waamini tu kila mmoja, nataka unielewe, si kila mmoja, lakini wakati unahisi kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ametumwa kwangu, huyu Mungu umetuma kwa ajili yangu, chukua hatua, muamini, chukua hatua. You never know. Mungu anaweza akatumia chochote, anaweza akatumia chochote. Unajua, ndipo Biblia inasema tuwe kama watoto. Mtoto unaweza mwambia kitu na anaamini tu. Tuwe hivyo unapoambiwa, si kitu ambacho kiko against the word of God. Vyote ambavyo uangalia kupimanisha ukweli wa neno la unabii huo yafaa ilingane na maandiko. Ikiwa na maandiko, maana test kila roho yafaa tu test. Kwa hivyo ukitest hivi alafu confirmation ije, chukua hatua na Mungu atakutenda wema. Kufaulu kwetu kuko katika kuamini wale manabii wa kweli wa Mungu. Ukifika mahali uko wadau tuanza kuongea vibaya na kuwanyoshea vidole, haya, sipo hapo. Mungu atusaidie na tuenende pale, na bila shaka ukizingatia hayo yote, maisha yako yanabadilika, unafaulu kwa jina la Yesu Kristo. VMM, ukipenda Victor Mandala. Iwapo wahitaji tuombe kwa pamoja, kesho tutaendelea zaidi panapo majaliwa. Kwa hivyo iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa Kiswahili ni 0722 24 39 49. SMS, unaweza tuma SMS, unaweza tuma M-Pesa, unaweza tuma WhatsApp, unaweza nipigia WhatsApp call na kadhalika, ni sawa. Na vile vile pia nikukumbushe usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa neno subscribe in case uambie sign in na Gmail account yako, then click on notification bell, alama ya kengele iko hapa kando, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala nakwambia tuamini manabii wa Mungu. Wale wana manabii wa kweli. Ukikosa kuamini madhara yake yapo, lakini tuamini na Mungu atatufanikisha kwa jina la Yesu. Amen. God bless you. I love you all. Subscribe and bye-bye.